Hello, shalom shalom mwana Mungu aliye hai. Jina langu naitwa Samuel Christ toka kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, ni mtumishi wa Mungu mahali hapa. Siku ya leo tunaletea kipindi kizuri kabisa, kipindi cha ushuhuda na unabii kutoka kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote chini ya mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert Christ. Kipindi hiki kinachukua shuhuda mbalimbali na unabii ambayo baba yetu ameweza kuwatolea watu mbalimbali ambao aliweza kukutana nao kupitia makongamano, kupitia ibada zilizofanyika sehemu mbalimbali. Siku ya leo siko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Christ, ni nasali kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, Kinyerezi Madukani.
Shalom watu wa Mungu, naitwa Cecilia Ivan Yoram.
Amen. Sasa kama nilivyoelezea hapo awali kwamba kipindi chetu cha leo kinazungumzia masuala mazima ya unabii ambao mtumishi wa Mungu aliweza kutoa kupitia watu mbalimbali ambao aliweza kukutana nao. Sasa wengi wanaweza wakawa wanajiuliza kwanza, nini maana ya unabii kwa mtu ambaye haelewi kabisa nini maana ya unabii? Yes, unabii ni nini? Unabii ni lile neno ambalo mtumishi wa Mungu, si ndio, analitoa kwa mtu kupitia Roho Mtakatifu.
Yeah.
Sasa tunavyoelezea juu ya unabii ni kwamba ni namna ambavyo Roho Mtakatifu anamtumia baba yetu prophet katika kutoa unabii na unabii hizo zinatimia. Tutakuja kuzielezea mahali hapa shuhuda mbalimbali ambazo baba yetu prophet alizitoa na zikatimia. Unamwelezeaje baba yetu prophet?
Kiukweli Prophet Philbert Pasco, nina namna nyingi ya kumuelezea, ila leo nitamuelezea tu kwa namna ambavyo watu wengi wataweza kumuelewa. Kiukweli ni mtu ambaye ana jicho la ajabu sana, kwa sababu anaweza akakwambia vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako, vingine ambavyo hata wewe mwenyewe huvijui.
Yes. Yes.
Yaani kabla wewe kumuelezea mambo unayoyapitia, yeye ndo anakuelezea maisha yako. Ni kwa namna gani unaweza ukaona ni mtu wa namna gani.
Ni kweli. Yes.
Kwa ni mtu ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu sana na ana maono makubwa mno. Yeah.
Mtumishi wa Mungu Cecilia, unamzungumziaje baba yetu Nabii Philbert? Unamzungumziaje hasa katika swala zima la unabii?
Yes.
Najua wewe umekutana naye na umemuona, unamwelezeaje baba yetu?
Yes. Kwa yani sijui nisemeje ili Watanzania wanaonitazama kupitia GN Power TV na mnaotufuatilia kupitia YouTube, mnaotufuatilia Instagram, Facebook. Mimi niseme kwanza mimi mwenyewe tu. Huyu mtumishi wa Bwana Philbert Pasco ni mtumishi ambaye anatumiwa na Mungu kweli. Unaona? Kuna manabii wengi sana tumewasikia. Wengi, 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 wengi. Manabii ni wengi. Yaani tukisema tuanze kuorodhesha hapa, tutajaza vitabu.
Yes.
Lakini mimi nakumbuka huyu mtumishi wa Bwana siku ya kwanza kabisa mimi nilikuwa simjui. Hapo sasa cha kushangaza mimi nilikuwa nakaa Kinyerezi. Ila nilikuwa sijawahi kumjua wala sijawahi kumuona. Nakumbuka hiyo siku dadangu akasema twende kanisani. Nikamwambia kanisani, kanisa lipi? Akasema kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Philbert Pasco. Nikasema ndo nani? Yuko wapi? Unaona? Siku hiyo ninakumbuka tumekuja, ilikuwa ni kuonana na 11. Ilikuwa Jumanne I think. Tukaingia ofisini pale. Tumeingia ofisini pale. Hasa wakati mimi nimeingia peke yangu, lakini baadaye akasema hapa ulipokuja umekuja na nani? Nikasema nimekuja na dada yangu. Akasema njoo wewe na dada yako wote wawili, kwa sababu hii kesi inahusu familia moja. Unaona?
My God.
Yes, mpaka nikajiuliza nikasema sasa mbona mimi nimeingia peke yangu eh? Na kwa nini tena niende nikamuite ndugu yangu? Unaona? Kufika pale ofisini baba akatuambia vitu ambavyo yani mimi mwenyewe tu nilibaki nashangaa. Vitu vya utoto, vitu vya ukoo wetu ambao chanzo ni nini eh? Kwa nini tuna haso eh? Shida ilianzia wapi eh? Mpaka nikabaki najiuliza. Aliniombea sana. Kuna hali nilikuwa naisikia, yani nakumbuka ile siku nililala naumwa mwili mzima. Sitakuja kuisahau. Nilianguka, nililala naumwa kwa sababu kuna vitu mwili mwangu kama vilitoka. Yani kabisa nilikuwa nahisi kama yani like kama snake. Sijui ushakuelewa yani.
Nakuelewa, nakuelewa.
Oh my.
Oh my God.
Yani nilihisi kama yani nilihisi kama mwili wangu kama kuna kitu kinatoka hivi kinatambaa. Yani huwa nikiangalia zile video za siku ya kwanza kutolewa mapepo, huwa namwambia Mungu ameni.
Kuna kitu kimoja amekizungumza, kama umemwelewa mtumishi wa Mungu, anasema alipofika yeye hakumuelezea mtumishi wa Mungu,
Amen. Yes.
Hapana.
bali alipofika tu mtumishi wa Mungu Akaanza kumuelezea yeye, yani baba yetu prophet ulipofika tu akaanza kukuelezea hiyo situation unayopitia, changamoto unazopitia.
Yes. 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 Ndio. Na hakunielezea mimi peke yangu. Alituambia, yani kwa sababu mimi na dadangu ni damu moja. Akasema nyinyi wote nawahusu. Kwa sababu ya yani the way nilivyopata mimi shida na ndugu yangu naye ana ile shida.
Alisema wote nawahusu.
Nikabaki najiuliza, nikasema huyu yani muda wakati nimetoka ofisini yani nikasa nimekaa pale nje. Kuna vijana wa ushuhuda wakawa wanakuja tuambie dada umejisikiaje? Yani niliwaambia siwezi kuongea kwa sababu ni the way, yani ile nguvu niliyoipokea mwilini mwangu, nikasema yani nakumbuka tena ilikuwa pale kwenye tent, nilikaa chini nikalia. Baada ya hapo sikuwahi kukosa ili kanisa kwa
Wow.
Wow.
sababu Mungu alinitoa mbali.
Wow.
Nikisema Mungu amenitoa mbali namaanisha mimi nakumbuka mwaka 2024 mkesha wa mwaka mpya mimi nililia kitambaa cheupe. Yaani ni kitu ambacho ni cha ajabu, lakini 2025 mimi nimelia kanisani.
My God.
Wow.
Wow.
Yaani ni kitu ambacho ninavyoongea vile, yani the way vile nilivyomuelewa yule mtumishi wa Mungu, ndipo akanitoa kutoka gizani kuja nuruni. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana Philbert Pasco ni man of the God. Yaani ni Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu.
Wow. Wow.
Uwe hata uwe nyuma, Mungu anakuona.
Amen.
Unaona?
Amen.
Hata uwe, yani hata tumboni kwako uwe umekibeba kichanga kilichokufa kilicho hai, anaona. Yaani ni sijui nisemeje yani.
Wow, wow. This is so amazing.
Yeah.
Kama ulivyoelezea mpenzi mtazamaji, kama mtumishi wa Mungu anapoelezea kwamba alipofika mahali hapa hakujielezea neno lolote kwa mtumishi wa Mungu, bali mtumishi wa Mungu aliweza kuona yote na akamwambia.
Yes.
Tuambie mtumishi wa Mungu, wewe siku ya kwanza unakutana na Prophet Philbert, je, aliweza kukwambia yote?
Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika kanisani. Kwanza before mimi nilikuwa sio mtu wa makanisa kabisa, yani nilikuwa na maisha yangu mengine.
Acha bwana.
Yes, nilikuwa na maisha yangu mengine. Nakumbuka dadangu alifika mahali hapa. Alipofika akawa anaelezea shida zake alizokuwa anazipitia. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, who is Elizabeth kwenye maisha yako? Akamwambia Elizabeth ni mdogo wangu. Akamwambia nataka kumuona Elizabeth. Kumbuka hapo ilikuwa sijawahi kuja, hanijui. Lakini
Yes.
Kabisa hakujui.
kwenye ulimwengu wa roho alikuwa ananijua hadi jina.
Wow, mtumishi, kabla hapo kuna kitu nataka kusema kwamba huyu yesa ni kuna yule mtu ambaye kakaa nyumbani anasema kwamba ukifika hapa ni unapangwa.
Imagine.
Je, ulipangwa?
Mimi sikupangwa wala sikuwa namjua, tufahamiane.
Yes.
Sasa dadangu akawa ananiconvince, Liz, twende kanisani. Nikawa nampiga tarehe, nitakuja, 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 kwa sababu kwa sababu vitu vyangu. Mimi nilikuwa na maisha yangu mengine. Kwanza ilikuwa siamini manabii hata kidogo. Kwanza mimi ndio nilikuwa namwambia dadangu, wewe acha kuzunguka kwenye makanisa, utaenda kubeba maroho.
Labda tusiende mbali, labda tusiende mbali. Tunazungumzia unabii. Tangu ulipofika mahali hapa, kuna neno lolote la kinabii ambalo baba yetu alishawahi kukwambia na limetimia kwa kipindi kifupi tu ambacho umekuwa mahali hapa?
Yeah, kuna nabii nyingi ambazo baba aliweza kunitabiria na imekwisha kutimia.
Mbili tatu.
Ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Kibaha, ilikuwa ni uponyaji Kibaha, nakumbuka. Nilienda, ilikuwa ni uponyaji kwa siku 3 Kibaha. Nakumbuka siku ya kwanza baba alinitabiria kwamba kwanza ilikuwa nimetoka kwenye maombi, yalikuwa maombi ya siku 20 masaa 24.
Siku 20.
Siku 20 masaa 24. Mimi nilikuwa naingia saa 6 usiku natoka saa 12.
Yeah.
Sasa asubuhi nili request Bolt. Sasa nikawa namuelezea Bolt namna ambavyo Mungu anasaidia, Mungu ana nini, Mungu ana nini. Kilichonishangaza nilipofika nyumbani nikajiandaa nikaenda kwenye ibada ya Kibaha. Nilipofika kwenye ibada ya Kibaha, baba akasema kuna mtu leo umempa mtu namba zako. Ni mwanaume. Nikakausha, sikutoka. Akarudia tena mara ya pili, sikutoka. Akarudia mara ya tatu. Nikakumbuka mimi asubuhi nilipofika nyumbani nilimpa yule Bolt namba, aliniambia basi naomba namba zako ili nikitaka kuja kanisani nikufanye nikutafute.
Nikutafute.
So nikabidi tu nitoke nimwambie baba hiyo. Baba akaniambia kupitia hicho ulichokifanya, Mungu kaniambia naenda kukuongezea biashara.
Wow.
Sijui unaelewa hicho kitu. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya ibada. Siku ya pili huko huko Kibaha, baba akasema, akanitabiria tena, akaniambia kwamba kama kuna mtu ulikuwa unawasiliana na mtu anaitwa Omari kabla ya kuja kwenye ibada, aidha ni leo asubuhi au ni usiku, na kuomba uje mbele. Nikaogopa kutoka. Akarudia tena, kama kuna mtu huko mahali hapa ni binti, ulikuwa unawasiliana na mtu anaitwa Omari, naomba uje mbele. Sikutoka. Mimi waga ni mbishi sana. Akarudia mara ya tatu, ikabidi tu ni surrender niende. Nikaenda. Nilipoenda ndo akaniambia ulikuwa unawasiliana na mtu anaitwa Omari? Ndio. Ulikuwa unawasiliana kuhusu issue gani?
Kuhusiana na biashara. Akaniambia nenda kaangalia simu yako, anakupigia na unapokea hela nyingi sana.
Wow.
Nikaenda nikaangalia simu, kweli nikakuta Omari amenipigia miss call zaidi ya 7. Sikupokea simu Nikawa nimempigia Omari.
Oh my God.
Nimempigia akaniambia kuna dola zimetumwa na mteja wetu wa nje, tumfungashie mzigo na kesho anaongeza dola zingine. Imagine mtu anajua hadi kwenye simu yako ulikuwa unawasiliana na nani, mnaongea issue gani, na hela inaingia, na hela ikaingia.
Ngoja kwanza. Sesi, tuambie, tangu umefika mahali hapa, ulishawahi kuona una unabii ambao baba amekupa juu ya maisha yako na ukatimia?
Yes, zipo nyingi sana.
Mmoja wapo.
Nakumbuka ilikuwa ibada. Nakumbuka ilikuwa ni kongamano la wanawake. Ni huu mwaka. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 ya siku hiyo baba akasema yani akasema ninahitaji watu waje na 10,000. Si tukatoka mbele. Akasema kupitia hii 10,000 ulioleta madhabahuni hapa, Mungu ananiambia utapokea hela nyingi sana, na katika miongoni ya hizo hela utakazopokea kuna mojawapo itakuwa imechanika. Wewe amini, sasa sikumuelewa. Nikasema jamani. Baba akasema chunguzeni hii wiki. Nyinyi wote mliokuja hapa mtapokea hela nyingi sana. Nyingi sana. Nikasema yeye Mungu. Basi tena kumbuka siku nilikuwa sina hela, nilikuwa natoka nyumbani naenda benki. Nikatoka benki na kadi yangu nimeenda nimetoa hela. Nakumbuka ilikuwa 100,000 kwenye ATM. Mimi huwa naamini benki huwa ni kuna hela mpya. Au nyinyi wenzangu mnaamini kuna hela mbaya? Mimi naamini benki wanatoa hela mpya. Wakati natoa ile hela, si kitu gani? Yaani kinaambia ni hesabu, na hesabu nakutana na 10,000 ambayo imechanika.
Wow.
Can you imagine?
Kama alivyosema.
Kama alivyosema utapokea hela ambayo imechanika.
Kama Kama
alivyosema. alivyosema.
Hizi sio shuhuda kwamba za watu ambao wametoka mbali. Ni shuhuda za miongoni mwetu hapa ambao tumekaa. Tunapozungumzia Nabii Philbert, tunamzungumzia nabii ambaye Mungu anamtumia katika viwango vya juu na vya ajabu sana. Linapokuja katika swala la kuona na kutabiri. Ili ni jicho la tai.
Sana.
Ili ni jicho la tai. Mimi naogopa. Sijajua kama hujamuogopa huyu Mungu.
Mimi naogopa.
Mimi namuogopa.
Mimi namuogopa kwa kweli. Yani Yani ni mtu ambaye akiongea huwa akosei.
this is too much.
Yani akisema right ni right. Akisema no no, akisema ni dangerous ni dangerous. Kuna siku nishie kumuona mama alikuwa anamtabiria, akasema ndani yake anaona msalaba, anaona kifo. Watu hatukuamini. Unaona? Akasema yani ni ana kansa ambayo imefikia stage 4, mwisho wa siku atakufa. Watu tulilia kanisani, tulilia, lakini baba alisema utaishi. Aliomba baba, tuliomba wote kanisani. Hadi leo yule mama anaishi.
Wow.
Yani ni kitu ambacho yani mtumishi wa Mungu ni anatumiwa na Mungu kwa jinsi ya ajabu.
This is so amazing. Mtumishi wa Mungu. This is so amazing. Sasa unawaambia nini kwanza? Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Jane Power TV wanaotufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Prophet Philbert Christ, wanaotufuatilia kupitia Instagram account? Unawaambia nini juu ya jicho la baba yetu Nabii Philbert linapokuja swala la kuona na kutoa unabii? Unawaambia nini?
Yaani mimi napenda kuambia kwamba wewe ukifika mahali hapa, kaa chini, tulia. Kuhusu masuala yanayoendelea kwenye maisha yako, mwachie Prophet Philbert Pascal.
Sio kazi yako.
Yaani hiyo sio kazi yako. Yeye mwenyewe atakufungulia vitabu vyako, kurasa zako tokea utotoni. Mimi kuna vitu alikuwa ananiambia vya utotoni ambavyo mwenyewe sikuwa navikumbuka, lakini alikuwa anajua. Kwa ukifika mahali hapa, kikubwa ni uwe na imani. Ukishakuwa na imani, mengine mwachie Mungu na mtumishi wake ataona vyote vinavyoendelea sirini na nuruni, vyote anakuelezea maisha.
Yes, nipende kukuongezea hapo dada. Yani dada alivyoongea hapo akasema kwamba hayo yote mwachie Mungu. Ni kweli kuna mtu hapa sasa hivi unatutazama, umekata tamaa, upo kitandani, unaumwa kansa, mara sijui kuna magonjwa, yani magonjwa ya wanawake, kuna vitu vya ajabu sana. Huna biashara mwaka wa pili, huna kazi mwaka wa 4, lakini wewe unaona nothing tu. Yani wewe ni unaamka unalala, eh? Ni kitu ambacho ni hakiwezekani, eh? Mara ukilala ndani ni unakabwa, unaona? Hivyo vitu ambavyo yani ukimtafuta Mungu na ukija madhabahu hii ya Philbert Pascal, Kanisa lipo Kinyerezi madukani. Kuna neema ya ajabu sana utaipata.
Mimi nasema kipindi hiki cha unabii na ushuhuda kitaenda kuwafungua watu wengi sana.
Yes. Yeah, sana.
Tunachosema sisi juu ya baba yetu ni kwamba hajawahi kukosea unabii. Baba yetu hajawahi kukosea unabii.
Kukosea unabii.
Nakumbuka twende tukaangalia ushuhuda moja wa kongamano la Mbagala pale siku tatu. Na kusema kwamba baba yetu hajawahi kukosea unabii.
Yes.
Najua. Twende tukaangalia ile kongamano ambalo baba yetu aliliandaa pale Mbagala.
Ni kweli.
Ilikuwa ni kongamano la 3 days. La siku ngapi?
Yes. Siku tatu.
La siku tatu.
Ni kweli.
Unakumbuka ile kongamano?
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka?
Nakumbuka hiyo siku baba alisema, alikuwa amesimama madhabahuni, baba akasema kati yenu hapa huu, yani ni watu walikuwa ni wengi, umati wa watu ulijaa. Akasema katika huu umati wa watu kuna mwanamke una picha ya mtoto umeweka kwenye bag, umeweka kwenye pochi. Can you imagine?
Baba huyo sasa anatoa jicho limeona, jicho la tai.
Baba kasimama, jicho limeona kuna kitu kwenye begi. Akasema uko hapa, unaona. Kuna wanawake wengi walitoka wengi. Kufika pale kila mmoja akawa amesimama, na ni kweli wametoka na picha kwenye pochi zao. Baba akasema kati yenu ninayemtafuta ni mmoja. Ninayemtafuta ni mmoja kati yenu nyinyi hapa.
Ni mmoja.
Ninayekutafuta wewe mwenye picha ya huyo mtoto. Na mtoto alitaja mpaka jinsia.
Alitaja mpaka Alijuaje?
Alitaja, ndo najiuliza. Alisema huyo mtoto ni wa kiume. Is a boy. Ni wa kiume.
Mbagala.
Mbagala. Ilikuwa ni siku tatu. Sio kwamba sisi tunadanganya. Mbagala. Nakumbuka wakazi wa Mbagala wote mnaotutazama hapa na kufuatilia, I think mnakumbuka. Baba akasema kati yenu nyinyi kuna mtu mmoja ninayemtafuta. Kuna mtu mmoja ninayemtafuta ambaye ana connection. Ambaye Ana connection, either uwe wewe, either uwe mama yako, ana hilo jina, either uwe dada yako, au ana connection na jina inaitwa Rose.
Ana connection. Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sijui kama unamuelewa vizuri mtumishi wa Mungu anachongea. Yaani unachosema wewe ni kwamba baba alipofika pale Mbagala kwenye ile ibada akasema kuna mtu anapita kwenye pochi. Sasa unajua watu kuwa na picha, kutembea na picha ni Sasa kitu ambacho cha ajabu, alijuaje kama ni wa kiume?
Kutembea ni kitu cha kawaida. Akasema Akaongea.
Mpaka akaongea.
Ni kitu ambacho kilishangaza wengi. Yaani pale hata mwenyewe nilibaki yani nilibaki shock, surprise. Wow. Baba akasema wewe ninayekutafuta una connection ya mtu anaitwa Rose. Can you imagine? Kuna watu wengi walikuwepo wengi. Kila mmoja akasema hapana. Alibaki mmoja.
Mmoja tu.
Yes.
Kati ya wale wote waliotoka mbele.
Na huyo mtu aliyesema Rose alikuwa Rose ni wifi yake.
Listen, kitu ambacho nataka kuzungumza Pastor Eliza, sijajua kama umenote kitu, ni kwamba unaweza ukaja mahali hapa, mnaweza mkawa mpo 10 lakini wewe njoo na shida yako mahali hapa, kama Mungu amekukusudia, hata kama muwe 10, wewe lazima usimame.
wengi sana, anakukusudia, anakutoa.
Sijajua kama umenote iko kitu. Sijajua kama umenote. Ikawaje mtumishi wa Mungu?
Mimi nakumbuka hiyo siku pia nilikuwepo Mbagala. Aliposema kwamba huyo mtu mwenye picha unahusiana na mtu anaitwa
Rose.
Rose.
Yes.
Akasema Rose ni wifi yangu. Ehe. Hiyo picha unahusiana na mtu anaitwa Rose. Ehe. Unamfahamu mtu anaitwa John? Akasema John ni mme wangu.
Wow.
Si unakumbuka?
Yeah, ni kweli.
Yaani ndo naikumbuka vizuri huo ushuhuda. Nani John ni mme wangu. Baba akasema, ehe, John ni mme wako. Ndio, yuko wapi? John alikuwa katikati ya ibada, naye alikuwepo kwenye ibada.
Yaani listen, sijajua ngoja kwanza. Yaani baba ameona picha.
Ndio.
Kumbe kwenye ile picha aliyoona kulikuwa kuna Rose na kuna John.
Kuna Rose na kuna John.
My God.
Can you imagine?
Hii sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
John yuko wapi? John akawa amekuja akasogea pale kwa mke wake. Akamuuliza John, wewe are you John? Yes. Unamfahamu mtu anaitwa Maria? Ndio. Kumbe Maria alikuwa ni mama yake na John.
Yes.
Ni mama mkwe wa yule aliyekuwa na picha.
Mama mkwe yule. Yes.
Aya.
Just imagine.
Okay.
Picha inazaa vitu vyote hivyo.
Yaani ni
Ngoja kwanza, naomba niulize, ngoja kwanza watumishi wa Mungu, ngoja kwanza. Yaani mimi hapa leo naweza nikaita watu hapa nikajifanya na mimi natabiri, nimewapanga. Sasa how come huyu mtumishi wa Mungu anaona mpaka mama mkwe?
Sio mama mkwe tu, sio mama mkwe tu.
Inawezekanaje?
Wakati pale, wakati mtumishi wa Bwana anamtabiria yule mama, akamwambia huyo mtoto umemzaa kwa uchungu sana.
Huyo mtoto, na alimtajia mpaka siku aliyomzaa huyo, alimtajia, nakumbuka alisema Alhamis.
Yes.
Alright?
Yeah.
Can you imagine?
Hadi siku alitaja.
Alitaja siku mtoto aliyozaliwa, na mama anakiri huku analia mbele za Mungu kwamba ni kitu ambacho kipo, yani ni kipo ukweli kabisa, kinaeleweka.
Na mama akakiri. My God. My God. My God. My God.
Unaona? Sasa baada ya pale, yani baada ya kusema Maria ni mamake mkwe yule dada, baba akasema kupitia huyu mtoto kuanzia Maria atakuwa huru, Lozi atakuwa huru, na hata nyinyi biashara zenu zitakombolewa.
My God. Yes.
Yani nashindwa kuelewa. Hebu yani mimi nataka tu nikwambie wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuja kwako wewe kanisani, whatever ni mama, whatever ni dada, whatever ni binti au mtoto, ukija wewe kuna watu nyuma yako na wakomboa.
Mimi mtumishi wa Mungu, kuna kitu hapa ushuhuda wa dada Eliza amezungumza, anasema hakuja yeye,
Yes, alikuja dada yake. Yes, ni kweli.
Kupitia dada yake. Sasa nataka kuuliza, mimi dada yako namfahamu, anaitwa Pastor Mage.
Amekomboka.
Mage alimwambia baba kama una mdogo anaitwa Eliza?
Hapana, hakumwambia baba ana mdogo. Yeye alikuja akawa anaelezea shida zake. Kwenye hizo shida zake baba hakuzizingatia.
Akamuona.
Hakuzingatia.
Akamuona Eliza.
Shida zake, akamuuliza, who is Eliza kwenye maisha yako?
Yes.
Who's Eliza?
Who is Eliza?
Who's Eliza?
Elizabeth?
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa huko nyumbani unaona umekata tamaa, ndugu zako anakupiga vita usimtafute Mungu, lakini kumbe kuja kwako wewe kanisani utakutana na neno la kinabii ambalo hilo neno la kinabii litaenda kukufungua wewe, familia yako, baba yako mdogo, baba yako mkubwa, mke wako, mdogo wako, mwisho wa siku familia nzima itakuwa imefunguliwa.
Yaani mimi nataka kusema wewe mtazamaji unayetusikiliza, natamani uone kwamba kuna vijana wengi mtaani, wengi sana kama sisi ni wadogo, wengine wanakata tamaa, lakini hebu jaribu kumtafuta Mungu. Njoo Kinyerezi madukani, ni senta kabisa. Ukifika Kinyerezi madukani utamuona Mungu. Hautupangi wala baba hakuambii. Yaani kwanza ukifika pale haanzi kukuuliza jina lako nani, hakuulizi. Hawezi kukuuliza yani kwa sababu ndani yake ana ile power, ana ile spirit ya kujua kwamba huyu anaitwa fulani, kazaliwa tarehe fulani, ana roho wa Mungu anayemuongoza, sio machale.
Na Biblia inasema wanaoongozwa na roho wa Mungu ndio wana. Sasa kuna watu wanaongozwa na machale.
Sasa baba yetu hana machale, sio kwamba anaweza kusema kwamba huko amekuna kitambi. I think no, baba yetu hana I think. Baba yetu hana kuguess, baba yetu hana yani anachokiongea anakijua, na yani na ni kuna siku alishasemaga ukiona kitu nimeongea sijaongea mimi. Unaona, aliyetamka ni Mungu, ni mimi tu nimekuwa derivers wa kufikisha ule ujumbe.
Mtumishi wa Mungu, tuje hapa, kuna kitu amezungumzia juu ya kukuna kitambi na kijiti. Mtumishi wa Mungu, inawezekanaje? Kwa sababu tukimwangalia mtumishi wa Mungu anaonekana ni kijana sana. Anaonekana ni kijana Inawezekanaje mtumishi wa Mungu kijana namna hii Mungu akamtumia katika viwango vya ajabu, viwango vya kimataifa, dunia ikatikisika namna hiyo?
sana.
Unafikiri ni kwa nini? Yani what's so special ambacho unaweza kumwaminisha mpenzi mtazamaji akasema hakika kwa neno hili huyu ni mtumishi wa Mungu, tena kijana anayemtumikia Mungu?
Amen. Mimi nahisi kwamba jinsi ambavyo unakuwa na kitu kwa muda mrefu, unakuwa na uzoefu nacho, na unakuwa na nguvu nacho, na unakuwa na hata amri ya kukiamisha hicho kitu. Kwa hiyo nahisi mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal muda mwingi anakuwa yupo karibu na Mungu. Ni mtu wa ibada, ni mtu wa kufunga, ni mtu wa kuomba.
Ametoa maisha yake.
Muda mwingi anakuwa yupo karibu na Mungu. Kwa hiyo hata kuwa na hizo nguvu za kimungu zaidi tofauti na watu wengine, kutokana na yeye anawekeza nguvu kubwa katika kumjua Mungu na kumtafuta Mungu. Mimi hapa before kuokoka nilikuwa na uzoefu sana na mambo ya dunia.
Oh my God.
Acha
Oh, my Lord.
Ningeendelea kukaa duniani ningekuwa na tabia za shetani. Yaani ningefanania shetani kabisa kabisa.
Acha bwana.
Kwa hiyo wewe unapokuwa karibu na kitu, unakuwa na tabia, yaani unakuwa unafanana nacho. Kwa baba yetu ana nguvu za kimungu kwa sababu anawekeza nguvu kubwa kutafuta ufalme wa Mungu.
Yeah, ni kweli, ni kweli anachokisema dada ni kweli. Ukija kumwangalia mtumishi wa Mungu, yani muda wake mwingi, yani utamkuta yupo kanisani, ofisini, na anahudumia watu mpaka Marekani. Yani si niseme kwamba Marekani na huku sisi hapa tumetofautiana. Sisi tunaamka, yeye wao kule ndo wanalala. Sisi tunalala huko tunaamka. Lakini baba halali. Yuko kuwahudumia watu wa Marekani, South Africa, Canada. Wewe uko hapa tu unashindwa kuja, lakini baba halali. Unaona?
Baba anafunga. Baba halali, baba anajitoa kwa sababu ya nini? Ya kwa Mungu.
Ya wa Mungu ya.
Anatoa muda wake, yani anatoa muda wake vijana wamjue Mungu na vijana waokoke.
Yes. Basi mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia kupitia JN Power TV, unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Prophet Philbert Christ, Instagram account ya Prophet Philbert Christ pamoja na TikTok account ya Prophet Philbert Christ.
Yes.
Twende tukaangalia ushuhuda huu ambao ulitokea pale Mbagala, ambao mtumishi wa Mungu aliweza kutoa unabii na unabii ule ukatimia kama ambavyo aliweza kutoa.
Yes. My God.
Karibu jionie mwenyewe.
Yes. Yes.
There's a woman in this side. Ndani yako una picha, una photo, you have a photo.
Kuna mwana.
Hiyo picha hujaishika, is like iko kwenye bag, kwenye begi yako. Una photo, una picha.
Yes.
Na hiyo picha ni ya mwanao. Umekuja hapa ili Mungu asaidie huyo mtoto. Huyo mtoto unayemwongea ni wa kiume. You have a photo, una picha yake.
Jesus. Yes.
Njoo hapa haraka, Mungu anakusaidia.
Kimbia mbele. Jua.
Hata mkiwa 10 au no, nitajua ni nani.
Njoni wote. Njoni wote. Prophet atajua ni nani.
Lema kababa.
Zo papa.
Ni picha ya kiume. Come here, come here. Oh no. Oh no. Okay. Come here. Miongoni mwenu mwenye picha hapa, kuna mtu iko connected, ana ndugu au rafiki jamaa anaitwa Rose. Kama sio wifi yako ni mamako mdogo.
Wifi yangu.
Ni wifi yako. Is it?
Oh, prophesy papa. Jesus.
Waliobaki can go. This one.
Waliobaki rudini,
Waliobaki rudini. I'll pray for you. Nitawaombea.
nitawaombea.
Come here mama. Stand there. Stand there. Huyu ni mwanao wa kiume.
Ndio. Ndio.
Babake anamfahamu.
Ndio.
Yuko wapi babake?
Niko naye hapa.
Come here father. I need a father. Wow. You are the father. Oh, Jesus loves you. Mungu anakupenda. Huyu ni mke wako.
Amina. Yes.
Oh, very good. Very well. Ni kijana wenu.
Ndio.
Yuko shule.
Ndio.
Anasoma la pili.
Ndio. Ndio.
Okay. Give a photo.
Nipe picha.
Kati yenu wawili mna ndugu hata John. Eh?
Ni mimi hapa.
What's the name?
John.
You are Johnny John.
Ah! Prophesy, man of God.
Yes. Jesus is good.
Yes.
Mungu ananiambia kuna neema kubwa anaiachia kwa huyu mtoto.
Amen.
Amen.
Na anaenda kuwa mtoto bora.
Amen.
Amen.
Maisha yake na kufanikiwa.
Amen.
Mama, huyu mtoto wakati tunamzaa, it was some challenge.
Ndio.
Ilikuwa ni changamoto.
Ndio.
Unasikia eh? Kimsingi ulianza uchungu Alhamisi. Unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa siku gani?
Alhamisi.
Alhamisi.
My God, my God, my God.
Ulianza uchungu Alhamisi. Mungu anaokoa mtoto wenu.
Amen.
Anakuwa bora.
Amen.
Anamponya.
Amen.
Anabadilisha maisha ya mtoto.
Amen.
Anaenda kuwa kijana bora kwenye maisha yake.
Amen.
Imeandika kwa Kiswahili, give this. Soma hicho kiandika hapo. Mwonyeshe.
Maria
Ni nani kwako?
ni mamangu.
Oh, prophesy, man of God.
Say
Prophesy.
Are you ready?
Yes.
Ni mamako mzazi Maria.
Ndio, ndio.
Where is Maria?
Yupo Mabibo.
Yuko Mabibo.
Yes.
Jesus.
Kala mama bala.
So man of God.
Brother, God, Mungu amekumbuka familia yako.
Ndio.
Amen.
Amina.
Amekumbuka maisha yako.
Amen.
Amina.
Anambadilisha huyu mtoto.
Ndio.
Amen.
Maisha yake yanabadilika.
Amen.
Na kupitia huyu mtoto Mungu ananiambia anaenda kumtengeneza upya.
Amina.
Mungu amekumbuka familia yako.
Amina.
Your name is John.
Yes.
Your mother is Maria.
Yes.
Mungu anakupenda.
Asante.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. You have a sister, una dada.
Ndio.
Kabla yako anafuata dada.
Yeah.
Yani there is a sister.
Ndio, ndio.
Baada ya kabla yako kuna dada.
Ndio.
Where is your sister?
Yupo Mabibo.
Yuko Mabibo.
Yes.
Alishakuolewa.
Ndio.
Ana mume.
Anaye.
Wanaishi pamoja.
Yes.
Wanaishi pamoja.
Hajaolewa ila Wanaishi pamoja.
Hajaolewa. Wanaishi pamoja lakini hajaolewa.
Ndio.
Amezaa watoto.
Ndio.
Na huyo bwana.
Ndio.
Na mwingine.
Ndio.
Yaani amezaa na mume mwingine na mwingine.
Ndio, ndio, ndio.
Huyo bwana alinaye amezaa na mwingine na mwingine.
Ndio.
Lakini ndoa yake haielewi.
Haieleweki.
Sasa hivi malabasaka.
Prophesy.
Yes.
Woo! Jesus.
Ah.
Oh yes. Zoom man of God.
God. Amezaa watoto na mume mwingine na mwingine.
Ndio.
Ndoa yake haielewi.
Haieleweki.
Anakaa Mabibo.
Ndio.
Kwake.
Ndio, amepanga.
Amepanga.
Ndio.
Umwambie kila alichokuwa analia kwacho Mungu amemsikia.
Amina.
Amen.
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 Na anajibu maombi yako.
Well, tumerejea tena. Karibu sana mtumishi wa Mungu ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia JN Power TV. Na sisi leo habari yetu hapa ni Prophet Philbert Christ.
Yes.
Hatuna habari nyingine.
Hatuna nyingine.
Sisi leo ni Prophet Philbert Christ, tunakuletea namna ambavyo Mungu anamtumia katika kutoa unabii na namna ambavyo Mungu anazitimiliza zile nabii. Tunavyosema kwamba hajawahi kukosea unabii, hakika tunajua kuwa hajawahi kukosea unabii.
Hajawahi kukosea, yes.
Upo ushuhuda mwingine? Upo ushuhuda mwingine.
Mwingine. Yes.
Ushuhuda huu ulikuwa ni wa ndugu yetu, baba yetu kutokea Kenya.
Yes. Wow.
Huyu mtu mimi alinishangaza kitu kimoja. Huyu mtu alikuwa ni engineer.
Okay.
Alikuwa ni engineer.
Yes.
Pamoja na kwamba alikuwa engineer, engineer sio level ndogo ya elimu, eh? Ni watu ambao wamesoma sana, eh?
Yes, ni kubwa.
Sana.
Yes.
Yes.
Lakini alikuwa amefungwa, ana maisha magumu. Alikuwa yuko broke.
Oh my God.
Sijui kama unanielewa.
My God.
Yaani alikuwa ni engineer, alafu alikuwa amefungwa, ana maisha magumu, yupo broke.
Broke.
Pointi ya msingi, unaweza ukajiona umekaa, umesoma, umemaliza, lakini shetani anapokushambulia haangalii elimu yako.
Yeah, ni kweli. Yes. Angalie elimu.
Shetani haangalii elimu yako.
Yes.
Shetani haangalii wewe. Yaani
Na vijana wengi sasa hivi tupo ambao ni wapo majumbani wamesoma, unaona, wana vyeti, wana degree. Kuna mtu mwingine ana master, ana degree, ana PhD kichwani, lakini hana kitu. Maisha yake ni nothing kabisa.
Sasa huyu engineer alikuwa anasambaza mafuta.
Wow.
Fikiria, kabla ya kufilisika alikuwa ni mtu ambaye anafanya biashara kubwa ya kusambaza mafuta sehemu mbalimbali Afrika Mashariki.
Wow.
Sijui kama unaelewa vizuri.
Oh my God.
Sasa akiwa anafanya hiyo biashara akafilisika.
Yes.
Shetani akampiga uchumi wake.
Heart attack.
Shetani akampiga uchumi wake.
Yes.
Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya PhD mahali hapa, ilikuwa ni ibada ya Prophecy, Deliverance and Healing.
Wow.
Ilikuwa inafanyikaga mahali hapa. Ile ibada kulikuwa kuna ibada asubuhi, hakuja. Mchana kulikuwa kuna ibada, hakuja. Saa 10 kulikuwa kuna ibada ambayo ndio ilikuwa inaitwa PhD, akaja yule baba. Alipokuja nakumbuka alikaa upande ule kule. Alipofika mahali hapa mtumishi wa Mungu, nabii alikuwa yuko mahali hapa ameshapanda madhabahuni anahubiri. Akati anaendelea kuhubiri, mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu akamuongoza akasema, sikiliza, yaani akasema kuna mtu umeahidiwa kupokea kitu au jambo kutokea wapi?
Canada.
Kama kawaida.
Ay, ay, ay.
Hakutoka mmoja wala wawili.
Wakatoka wengi.
Wakatoka
Wengi.
na mimi nikiwemo. Na mimi nikiwemo, na mimi nilitoka.
Ulitoka na wewe.
Na mimi niliahidiwa jambo kutoka nje. Na mimi nilitoka. Tukafika madhabahuni.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema hivi, wewe ninayekutafuta kutoka Canada, wewe ninayekutafuta kutoka Canada. Kuna mtu una mahusiano naye huko, yani kuna jambo ambalo ulikuwa unalisubiria huko ambalo linatakiwa kutokea, hujalipata.
Ndio.
Sasa watu pale tukawa tunajiangalia, ni nani?
Ni nani? Ni wewe?
Ni nani? Ni mimi.
Sasa pale sasa hapo wakati hapo baba akashaongea hivyo, kila mmoja akasema mimi si mimi ni mimi wangu Kenya unaondoka.
Ndio.
Mimi wangu Moshi unaondoka. Mimi wangu Iringa, mimi wangu Sumbawanga.
Mbagala.
Yule aliyekusudiwa, yule aliyekusudiwa na
Alikuwa
Kusudiwa.
alibaki, ambaye ndo alikuwa nani? Engineer.
Engineer.
yeah.
Can you imagine?
Yes.
Mlikuwa wengi na wewe ulitoka, umesema.
Na mimi nilitoka.
Na wewe ulikuwa umeahidiwa wapi?
Alikuwepo.
Mimi nilikuwa nimeahidiwa Kenya.
Lakini ulitoka.
Nilitoka. Si nje, Kenya si nje.
Oh my God. Okay.
Na Kenya ni nje, na mimi nilitoka.
Ulitisha sana.
Unaona, lakini Mungu alikuwa amemkusudia engineer.
Yes.
Alikuwa amemkusudia mmoja.
Mmoja, yes.
Yes.
Mmetoka watu wengi lakini alimkusudia mmoja.
Yes.
Sasa baada ya kuendelea pale, baba akaanza kumtabiria, unaona? Na anasema yeye mwenyewe ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kufika katika kanisa hili la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Madhabahu hii. Yes.
Ni mara yake ya kwanza. Katoka Kenya, can you imagine Kenya?
Yes, yes, yes.
Wewe uko Mbagala. Uko hapo tu ila hujai kufika hapa.
Kanga Kariakoo.
Huyu Kanga Kariakoo hapa. Huyu mtu katoka Kenya. Kenya ni mbali, kapanda ndege, kavuka mipaka ya nchi. Kaja kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nani?
Prophet Philbert Christ.
Anapatikana Kinyerezi madukani. Huyu baba ni mtu wa kipekee sana.
Ni mtu wa kipekee sana.
Alafu cha kwanza ni ana upendo.
Yes.
Yaani anajua kuenda na situation ya mtu. Ukija na kesi yako anaweza kusolve kesi bila matatizo. Baada ya kuendelea pale, unaona?
Baba akamtabiria, akamwambia yes, yani no, hakumtabiria kwanza, akaanza kusema yes, mimi nilikuwa engineer, uchumi wangu umekuwa.
Mm. Mm.
Baba akamwambia yani wewe ulikuwa na, lakini sasa hivi uko nothing, zero.
Umefilisika. Yeah.
Kutoka kusambaza mafuta Afrika, Afrika Mashariki.
Ndio.
Can you imagine? Nikisemea Afrika Mashariki, ndugu mtazamaji, unanielewa? Afrika Mashariki mpaka unarudi kuwa block. Ni kitu ambacho ni cha kusikitisha sana. Ibilisi hana adabu kabisa. Baba hapa nataka kusema hana adabu.
Ana adabu.
Oh my God. Ibilisi hana adabu kabisa.
Ana adabu.
Anaweza kukurudisha chini ambapo wewe haukuwa vile, Ulikuwa ni mtu mkuu. Yaani wewe kama ndani yako ulikuwa na ile labda moyo ya kuomba huduma. Mwisho wa siku unakuwa nothing.
Sasa mtumishi wa Mungu, umesema pale mtumishi wa Mungu akasema akamuona, akaongea naye.
Yes.
Nakumbuka kati anaongea naye pale mbele alizungumza kati ya mahusiano yake na mtu anaitwa Mary.
Oh my God.
Hapa nataka niwaambie watumishi wa watu ambao wanasema kwamba anapanga au yupo mtumishi wa Mungu ambaye anaona kweli kweli.
Anapanga. Apangi.
Wewe fikiria mtu ametoka Kenya, akaona ndugu wa huyo mtu engineer kutokea Kenya anaitwa Mary.
Kenya. Yes. My God, my God.
Can you imagine?
Oh my God.
Can you imagine? Jicho linaona.
Yes.
Sasa mtumishi wa Mungu alipoongea naye pale, nakumbuka mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu akamtabiria, ilikuwa ni neno la kinabii. Mungu akamwambia maisha yako naona yanaenda kubadilika.
Yes. Yeah. Kubadilika.
Mtumishi wa Mungu alitaja mpaka akamwambia utaenda kupokea tenda kubwa kubwa.
Oh my God, my God.
Mtumishi wa Mungu alitaja mpaka ile tenda, idadi ya pesa ambayo anaenda kupokea katika ile tenda.
Yes. Oh my God, my God, my God.
Mtumishi wa Mungu aliitaja madhabahuni, alitaja kilichotokea sasa.
Alitaja.
Mwaka uliofuatia yule mtumishi wa Mungu injinia aliyotabiriwa alisimama mahali hapa madhabahuni akamshuhudia Mungu kama mtumishi wa Mungu Nabii Philbert alivyomtabiria.
Yes. Oh my God. Yes.
Ilikuwa vile vile. Mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia, twende tukauone ushuhuda namna ilivyokuwa na namna ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wa Mungu katika viwango vya ajabu. Twende ukauone ushuhuda huu na sisi tutarejea hapa muda mfupi. Karibu.
Jina naitwa Bwana Bernard Kitui kutoka Nairobi. Nimekuwa hapa wiki mbili zilizopita tarehe 7. Hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja kanisani hapa. Wakati nimekuja hapa, mimi tumekuwa na mradi wenye tumeshughulikia na niko kwenye biashara ya petroli ya mafuta kwa miaka mingi sana, karibu miaka 20 na karibu miaka 7 iliyopita hivi tukaanza mradi kwa kutaka kuanza kuleta mafuta and back kusambaza kwa nchi 18 katika kanda ya Afrika Kusini, ya Kati na Mashariki. So mradi wenyewe ni mkubwa sana na tumehangaika na huo mradi kuanzia May 2027 hadi sasa, na tulikuwa kwa njia nyingi na changamoto nyingi. Nilipokuja hapa tarehe 7, nilikuwa nimekaa sehemu hii hapa hivi kwa ibada ya PhD. Mtumishi wa Mungu akaniita, akaniambia, aliita kwanza akasema kuna mtu kutoka saidi hii mwenye mambo amepewa ahadi na hiyo ahadi ilikuwa haitimii kwa muda. Tukatoka karibu watatu nadhani, sijui watatu watano hivi. Akaja akasema,
Ulishakuwa na jamaa na ndugu au communication au mawasiliano au uhusiano au something concerning Canada. Umesikia? Yule kutafuta. Unayekutafuta. Ulishakuwa na aidha rafiki, jamaa, ndugu au program au jambo fulani from Canada. Ni wewe. Ni wewe.
ikawa mimi na connection ya Canada, manake huu mradi wa kwanza nimetabiriwa ilikuwa na mtumishi wa Mungu aliye Canada. Basi tukabaki watatu. Tena akaendelea tena akatueleza kwamba, akanieleza akasema kwamba kama una connection ya tarehe ya Novemba na Mei,
Mmoja una historia ya Novemba na historia ya Mei.
basi ikawa nimesalia mimi, nikajua hapa basi kuna neno, kwa sababu hiyo tabiri ya kwanza ilikuwa ni ya Novemba 2012 na ya pili ikawa ni May 20th. Nakumbuka tarehe vizuri sana pale Nairobi, May 20th 2027. Sasa inaelekea miaka 7 kamili kufikia wakati huu, na ikawa nimeanza kufanya huo mradi. Cha kusikitisha ni kwamba mambo yangu yalianza kuenda chini kabisa, yaani changamoto zikawa kibao. Mimi kuniona maumbile yangu haya nimepungua kwa muda mkubwa sana, nimeathirika kiafya, nimeathirika kifamilia, Nimeathirika kikazi, kifedha, nimepoteza karibu kila kitu. Ilikuwa nikate tamaa kabisa.
Mungu ananiambia leo ana transform maisha yako because I'm seeing a light. Naona nuru juu yako sai. God, can I prophesy?
Prophesy.
Lipakashika yata masai. Hear me? Mungu ananiambia leo anakuraise, anakuinua. Get ready for billions of USD dollars.
Wakati nilikuwa nakuja hapa kudhihirisha na kusema kweli liwe liwalo, nisipopata mwelekeo kutoka hapa, wache nikate tamaa hii kazi, nianze kufikiria mambo mengi. Ilikuwa nimefika mwisho. Hiyo ndio ilikuwa kabisa mwisho wangu sasa kusema kweli hapa mtumishi hanifahamu, mimi nimealikwa tu. Nimealikwa siku ya Saturday, nikaja hapa Jumapili Sunday. Sikuwa napajua wala sikuwa namfahamu mtumishi wa Mungu. So kwangu ilikuwa nimekuja kwa roho yangu nikisema kweli kabisa nimemwomba Mungu, nimejaribu ya kweli, nimepitia changamoto, nimekata tamaa, yani nimepitia mapigo mengi sana. Na kweli kabisa nilikuwa nakuja kwa njia iliyo ya kukata tamaa kiasi, lakini nikasema bado naamini Mungu yupo, kwa sababu ndio yeye hawezi tena neno lake na likawa limeanguka. Nia yangu nilikuwa nimekuja na neno moja. Kidogo Kiswahili kwangu sio sahihi, lakini Biblia ilikuwa inaniambia kwamba from the time of Moses until John the Baptist, the kingdom has suffered violence, and the violent shall take it by force. I have suffered violence, and I came here with an offering in my heart. I sat behind there quietly. Wala sikumwambia chochote mtu. Nimekaa pale, nikaomba na nikaweka sadaka zangu, mimi nikaenda. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasema hapa mimi hii ndio mwisho wangu. Na kwa majaliwa yake Mungu, Wednesday, hii Wednesday, usiku wa hii Wednesday, nimepokea message kwamba mradi umetolewa fedha zile. Sasa mwanzo kabisa alianza kuniambia, wewe ni engineer, mimi ndio ni engineer. Hiyo ndio taaluma yangu. I'm a consulting engineer, nimefanya kazi kwa ngazi juu zote za idara ya petroleum, Shell, wapi, ulimwengu mzima. Akaniambia kwamba nitafanikiwa. Lakini la muhimu kabla za mwisho kabisa, ni kabla niondoke hapa, alitaja namba 2000500 da da da, akamalizia pale. Hiyo namba mtumishi wa Mungu uliitaja ukiwa umesimama pale, nilikuwa nimepiga goti pale. Ndiyo namba ya hela zilizokuwa za mradi unaotakiwa.
Jesus.
Hapa ni awamu ya kwanza. Ningependa ili kwa ushahidi asome tu, pengine sitataja namba kamili kabisa, lakini yeye mwenyewe atasoma ile awamu ya kwanza Wednesday hii wiki kutoka kwa Dr. Piwa kwamba imetimika na imefunguka.
Naomba zoom very good. Nairobi. It is, oh my God, is how God does his things. A contingent.
Prime.
Hivi sasa mtu anapiga Yesu makofi ya namna ile. You shall be a multi-billionaire.
Amen.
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 Now there is more, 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 more contingent plan of God.
Amen.
Kneel down. Piga magoti. I want you to lay your hands and pray for the man. Tamka neno, mwambie Bwana Yesu akaongezeke, miradi ikawe mingi, mwaka huu akawe na kama bilioni 50 kwenda trillion.
Bwana Yesu akaongezeke, miradi ikawe mingi mwaka huu, kawe na bilioni 50 kwenda trilioni kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Baba, tunambariki mbele zako kwa jina la Yesu.
Baba, tunambariki mbele zako kwa jina la Yesu.
Tunambariki.
Tunambariki, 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 tunambariki.
Paza sauti. Again. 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 Amen.
Amen.
Ah, it is well.
Amen.
God bless you, sir. God bless you. After the service, I'll see you. God bless you. Thank you very much.
Yes, mpenzi mtazamaji unaotufuatilia kupitia Gen Power TV, kupitia mitandao mbalimbali ya Prophet Philbert Christ, mtandao wa YouTube Prophet Philbert Christ, Instagram account ya Prophet Philbert Christ, pamoja na TikTok umemfollow wewe?
Yeah, nimemfollow.
Acha bwana. Umemfollow? Umemfollow baba yetu?
Yes.
Umemfollow?
Yes.
Kweli?
Nimemfollow.
Basi hata mpenzi mtazamaji ambao unatufuatilia, unaweza ukamfollow baba yetu Prophet Philbert Christ kupitia mitandao ya kijamii. Mara nyingi huwa tuna ibada za live na mara nyingi ibada zetu huwa zinarushwa live kutokea mahali hapa Kinyerezi madukani, lakini kila sehemu anayoenda mtumishi wa Mungu, ibada zetu huwa zinakuwa live na watu Wanapojiambatanisha huwa Wanapokea.
Zinakuwa live. Wanapokea. Yes.
Umbali sio kigezo mahali hapa. Mungu anatenda kazi bila kuangalia umbali. Sasa twende tukauone ushuhuda huu wa ajabu. Mimi ushuhuda waga unaniachaga mdomo wazi. Huu ushuhuda huo unaniachaga mdomo wazi. Huu ushuhuda mtumishi wa Mungu alikuwa unamuelezea binti ambaye amekaa kwa muda mrefu bila kuwa na mtoto, bila kuwa na mtoto. Mtumishi wa Mungu, unakumbuka ushuhuda?
Nakumbuka. Ilikuwa ni ibada mahali hapa, nakumbuka ni ibada ya pili. Ibada ya pili kuanzia saa 4 pale. Sasa baba alipopanda madhabahuni akafundisha, baada ya kufundisha akaanza kutoa unabii. Nakumbuka alimtabiria mwanamke mmoja kwamba alikuwa kwenye ndoa. Alikuwa na miaka 6 kwenye ndoa bila kupata mtoto. Na alikuwa anakuja kanisani kila siku, alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu, anakuja kanisani kila siku. Lakini baba hakuwahi kumtabiria wala hakuwahi kuongea naye chochote. Lakini nakumbuka siku hiyo alikuwa amekaa upande ule wa kulia. Baba akamsimamisha ule mwanamke, akamwambia, naona Mungu anaenda kukupa mtoto. Yaani majira kama haya mwakani Mungu anaenda kukupa mtoto.
Wow.
Sio, unaelewa hicho kitu? Yule mwanamke akabaki ameshangaa kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimeshamkatisha tamaa. Miaka 6 kwenye ndoa hauna mtoto. Alafu mtumishi wa Mungu anakuja kukuambia Mungu anakupa mtoto. Kwa mara kwanza wewe mwenyewe utashangaa.
Yani kweli.
Lakini yule mwanamke akalipokea lile neno, akaliamini, akaishi nalo. Akaendelea kuja kanisani kwa uaminifu na unyenyekevu, akaendelea kuvumilia, akaendelea kutunza nini? Ule unabii wake.
Ngoja kwanza mtumishi wa Mungu. Kuna kitu kama umeelewa, mtumishi wa Mungu anazungumzia kwamba yule mwanamke alipopewa unabii hakuacha kuja kwenye ibada. Alikuwa na mwendelezo wa kuja kwenye ibada, akinyenyekea na kuvumilia. Napenda kukutia moyo mtumishi wa Mungu ambaye liko neno la kinabii juu yako. Mtumishi wa Mungu amesema utapokea mume, utapokea kazi, utapokea mtaji. Amini tu, ambacho kinatakiwa kumaintain ni mahusiano yako wewe na Mungu. Endelea kumpenda Mungu, endelea kuhudhuria ibada. Ipo siku majira kama haya, siku zinazokuja utapokea.
Ni kweli kabisa. Yes, ni kweli kabisa hapo mtumishi, tukisemea kwamba pale mtumishi wa Mungu anapotamka lile neno, pale ndipo adui ambapo hapendi. Unaona? Pale ndipo vijana wengi tunafeli, unaona? Kwamba eti sasa baba mimi alinitabia labda nitaenda China, unaona? Nisiponyenyekea siwezi kwenda China. Usipoomba mtumishi wa Mungu huwezi kupokea. Lazima ujiweke mbele za Mungu. Lazima uwe karibu na uso wa Mungu. Amina. Ndipo Mungu anaweza kukutendea. Baba hawezi yani mtumishi wa Mungu hawezi kusema labda okay fine, labda wewe Samueli kuanzia leo utakuwa bilionea. Unaona? Usipokiwekea ndani yako ukawa unaishi mimi bilionea, I'm the billionaire, I'm the billionaire. Usipotamka na kukiombea hakiwezi kutumia.
Mimi huwa naamini neno la unabii ni mbegu.
Yes,
Kwa mtumishi wa Mungu anapotoa neno anakuwa ni mbegu amepanda. Kazi ya kufanya lile neno likatimia huwa ni ya kwako.
Na huyu mama akatufundisha kitu kimoja, uwe na moyo wa uvumilivu. Unaona? Uwe na moyo wa uvumilivu. Haijalishi hiyo shida yako, haijalishi una matatizo gani, lakini ukiwa na moyo wa uvumilivu. Huyu mama alivumilia miaka 6.
Miaka 6.
Hana mtoto.
Sio rahisi.
Sio rahisi, lakini hakuacha kuja kanisani, hakuenda kwa waganga, hakuenda, lakini alivyotamkiwa lile neno akasema mimi nitang'ang'ania hapa.
Wala hakutangatanga.
Alisema mimi alisema mimi ni wa Bwana Yesu kwa mataifa yote, na hapa ndipo nitakapobeba mtoto wangu.
mara mafuta,
Na ni kweli.
Mtumishi wa Mungu, endelea. Baada ya kusikia hilo neno ikawaje?
Baada ya kulisikia lile neno na kulipokea, akawa anaishi nalo, anakuja kanisani, tunaendelea kumuona akija kanisani. Kitu kilichonishangaza ni siku aliposimama madhabahuni akishuhudia kwamba Mungu amenipa mtoto. Alikuwa na mtoto wa kike.
Wow, yeah, he's a baby girl.
Baby girl.
Wow.
Mzuri sana.
Yeah, sana.
Akaja na mume wake na familia yake kuja kumshuhudia Mungu na kumshukuru Mungu kwa kile ambacho Yes.
amemtendea.
Kwa yaani baada ya miaka 6 kukosa mtoto kwenye ndoa, mwaka wa 7 kwenye ndoa ndio Mungu anakuja kumpa mtoto. Imagine angekata tamaa mapema.
Asingepokea.
Kwamba angepokea tu ule unabii kwamba Mungu anakupa mtoto.
Pengine maisha yake yeye kilichomsaidia kupata ule mtoto au ule unabii wake kutimia ni yeye kuendelea kuwa karibu na Mungu, kutokuacha kuja kanisani, kuendelea kumwagilia mbegu yake ambayo Mungu ameiweka ndani yake, na Mungu amempa mtoto baby girl.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Ameiweka.
Na anachosema mtumishi wa Mungu ni hakika, watu wengi huwa wanaweza wakafika mahali hapa, mtumishi wa Mungu akawatabiria, wao huwa hawana kawaida ya kunyenyekea mahali hapa.
Kunyenyekea, Hakuna.
Sasa Mungu anapotaka kukujibu anakuta mara leo unakuja kanisani, mara uji, mara unakuja, mara uji, hilo neno haliwezi likatimia kwa wakati. Fikiria miaka 6, mwaka wa 7, inawezekana umetafuta kazi miaka 10 haujapata. Endelea kunyenyekea. Mtumishi wa Mungu, kitu ambacho mimi najua juu ya baba yetu Nabii Philbert Christ, kitu ambacho mimi najua hata usiku nikilala nikiamka kuniuliza kitu gani unajua kwa baba ambacho nakijua kwa babako nabii, nitasema babangu nabii kitu kimoja nakijua ni kwamba akisema neno lazima liwe.
Yeah, yes, na hapo kuna nataka niongeze kipande hapo.
Hajawahi kukosea
Tukisema kwamba labda ukifika mahali hapa kuna wale ambao wanapokea papo kwa papo. Unaamini?
Yes.
Kuna yule mwingine anaambiwa inatokea pale ni miracle. Yani ni miujiza ya hapo kwa hapo na anapona. Kuna yule mwingine yani mpaka Mungu akutengeneze, akufinyange, unaona? Ndipo ubarikiwe, unaona? Yani hauwezi kubali, yani kila yani huwa baba anasema huwa kila mtu huwa yani hapa huwa ana baraka zake. Mwingine ana asubuhi, mwingine ana mchana, mwingine ana jioni, kila mtu anabarikiwa kwa majira yake, unaona? Kwa hiyo wewe usiforce kubarikiwa asubuhi wakati wewe inabidi uwe mchana. Kwa hiyo sisi vijana na wewe mama, wewe kaka, wewe dada, kuwa na subira, nyenyekea. Kitu kikubwa ambacho kinatufurahisha sisi vijana ni yani sisi ni tunapapala. Yani baba nikienda baba mimi nataka ndoa. Mwaka wa kwanza sina ndoa na gaili. Mbona baba sioni ndoa? Mbona sioni gari? Lakini Mungu amesema utapata gari. Unaamini? Kama mimi ninaamini nitapata gari na ninaamini kwamba baba alisema, alitamka madhabahu hii kwamba nitapata gari.
Mtumishi wa Mungu, una neno la kutaka kusema, unasemaje?
Nakumbuka kuna neno moja baba anapendaga sana kulitumia kwamba yani umekaa huko duniani na shetani miaka 30 kwamba ulikuwa unaishi maisha yako unajua alafu unaokoka ndani ya wiki moja, unataka Mungu akupe kila kitu.
wewe, My God, my God, my God, yes.
Lazima unyenyekee, ujifunze kwa Mungu kuna sheria zake.
Yani kweli.
Ili nipate vya kimungu natakiwa niweje, natakiwa niishi vipi? Yani huwezi kukaja kwa Mungu ukataka vya kwake kabla
lazima hujamtaka yeye kwanza, hujamjua
na sheria zake ndipo aweze kukupa vile vya kwake.
Ni kweli kabisa.
Nalishiki sana hilo neno kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Yaani tupende kuwa na moyo wa ibada. Mpende Mungu popote ulipo, whatever uwe nyumbani, amka saa 9 sali, funga, chochea ule unabii wako, ukinyenyekea mbele za Mungu, hata kile ambacho kilikuwa kigumu kinatokea tu. Hata kile ambacho familia yako unaona haiwezekani ni ngumu, hebu amka, jifunze kusali na pia usikose kuja kanisani. Hebu njoo katika kanisa la baba yetu, njoo katika kanisa la mtumishi wa Mungu linalopatikana Kinyerezi madukani. Ana makanisa mengi, ana Mbezi Beach, au sijakosea?
Yes. Mbezi Beach Goigi,
Ana Kibaha,
Wow.
ana Kigamboni, ana Chanika, Dodoma, Marekani,
Kuna branches Dodoma, kuna branches Arusha, Kwa hiyo yani, hebu tujaribu kumtafuta huyu Mungu wa baba yetu Philbert Pasco. Hakika ni Mungu anayetenda miujiza, sio Mungu wa machale, sio nabii ambaye anapenda pesa. Hapana, ni Mungu anayemtumia Mungu yani kwa jinsi ya ajabu sana.
Mtumishi wa Mungu, neno la kumalizia.
Lakini kitu kingine kupitia ushuhuda wa uvumilivu na unyenyekevu hapa kanisani kila siku siku zinavyozidi kwenda, Baba anazidi kuibua karama na vipawa ndani ya vijana na watu ambao wapo ndani ya kanisa, kiasi kwamba ukija kanisani tu siku moja na kuondoka bila kurudi, ni vigumu kujulikana wewe Mungu amekupa hazina gani, kuna hazina gani ndani yako. Kwa ndani ya uvumilivu na unyenyekevu ndani ya kanisa, Mungu ataweza kukutumia na kudhihirisha vile vitu vya thamani ambavyo ameweka Kwa uvumilivu na unyenyekevu ni kitu kizuri sana ndani ya kanisa.
ndani yako.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, kupitia Gen Power TV na mitandao yetu ya kijamii, Twende moja kwa moja ukauone ushuhuda wa mama huyu ambaye ameshuhudia miaka 6 ndani ya ndoa akiwa tasa, hana mtoto, lakini alipofika mahali hapa kwa neno la mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Philbert akamtabiria kwamba atapokea mtoto. Mwaka wa 7 akapokea mtoto. Twende ukaone ushuhuda huu nasi tutarejea mahali hapa. Karibu.
Jina langu naitwa Lightness Joseph Kimati. Nimeambatana na mme wangu mpendwa na ndugu zangu, mama yangu, watoto wa dada zangu, wadogo zangu, dada yangu, shemeji yangu. Lengo kuu ikiwa ni kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda ambao tumekuwa tukiusubiri kwa muda mrefu.
Oh yes.
Yaani nahisi watu wote hapa kanisani ni mashuhuda kwa wale ambao sio wageni. Watu wote wengi wameona namna ambavyo nilikuwa na msumbua baba. Baba samahani, lakini pia hongera kwa kuwa wewe ni mtu imara.
Amen.
Yaani miongoni mwa watu ambao walikuwa ni wasumbufu kwa baba ni mimi. Kwa kweli nimeuona muujiza niliousubiri, tuliousubiri mimi na mume wangu kwa muda mrefu. Mungu ametujalia tumepata mtoto wa kiume.
Jesus. Ni baada ya kukaa muda gani kwenye ndoa dada Righteous?
Tumekaa miaka 6, huu ulikuwa ni mwaka wa 7.
Jesus.
Yaani ingefika Disemba 17 tulikuwa tunatimiza miaka 7.
Wow.
Kwa hiyo si jambo dogo kiukweli, kama haujawahi kupitia hii hali hauwezi ukawa unaelewa.
Yes.
Lakini kwa sisi ni ushuhuda mkubwa mno mno mno.
Yes.
Kwa hiyo sisi tumemuona Mungu hakika kwenye hili kwamba Bwana Mungu anaahidi kwamba atatusaidia. Na ukweli ukiwa na subira, ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, ukaendelea kumuomba Mungu, hakika anakujibu. Kwa sababu neno la Mungu limeahidi kwamba atatusaidia. Hapa kwenye mstari wa 13 hichi kitabu cha Isaya 41, neno la Mungu limeahidi kwamba Mungu atatusaidia. Kwa hiyo tukiwa wanyenyekevu, ni ukweli kabisa usiopingika kwamba mwisho wa siku Mungu anakusaidia. Na sisi ni mashuhuda kwamba Mungu tumemsubiri kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku zile tabiri ambazo tulikuwa tunatabiriwa, especially mimi nimekuwa nikitabiriwa na baba vitu vingi sana, lakini naomba nikuambie ukweli wa Mungu kwamba baada ya mimi kupokea muujiza huu, zile tabiri nyingi ambazo baba prophet alikuwa ananitabiria nimeanza kuziona. Yaani naziona, naziona, naziona. Kwa hiyo nawashukuru watu wa Mungu, wa mama wa kanisani hapa wakiongozwa na Mama Samilani kwa kuniombea, kwa kunitia moyo, kwa kunifanya niendelee kumtafuta Mungu. Mama Prophet, yani sina neno zuri la kukushukuru. Yani sijui nisemeje, sijui niwaambiaje watu wenye mahitaji walioko hapa. Lakini kiukweli mama, wewe ni mwanamke mwenye hekima, mwenye busara,
Amen.
ambaye hauchagui, yani unamsikiliza mtu yeyote mwenye nacho asiye nacho, unamfariji, unamshauri, unamuombea. Nimekuwa nikikusumbua sana mama, usiku mchana kwa ajili ya maombi, na umekuwa pamoja na mimi. Na naomba niseme huyu Mungu wa mbinguni asikupungukie milele.
Amen.
Yaani yule Mungu yule ambaye tulikuwa tunamhubiri katika kanisa hili, huyu Mungu ambaye tumefundishwa leo neno lake, hakika neno lake linathibitika na linadhihirika mtu anapokutazama.
Amen.
Hakika wewe ni kioo mama. Sisemi kwamba namsifia sijui nataka nini, hapana. Naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Nimeona upendo ambao sijawahi kuuona.
Yes. Yes.
Ili sio kanisa la kwanza sisi kusali, wala sio kanisa la pili, lakini neema na upendo ambao tumeuona hapa kwenye hili kanisa kutoka kwa baba, kwa mama, ni upendo wa kipekee mno. Yaani ogopa mtu unapitia changamoto, unakumbuka kuchukua simu usiku wa manane, unampigia baba, baba nina changamoto hii, anakuombea.
Amen.
Naomba nimshukuru Mungu kwa hili ambalo ametutendea, lakini pia niwatie moyo wale watu ambao wana mahitaji. Hitaji lako lolote sio dogo mbele za Mungu. Mungu atarejesha kwa wakati.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona huo ushuhuda, basi haya ndiyo mambo na matendo makuu ambayo Mungu anamtumia baba yetu Nabii Philbert Christ katika masuala mazima ya unabii. When it comes to prophecy, our father Prophet Philbert Christ is another man, is dangerous man. Na mpaka sasa hii, mpenzi mtazamaji, sisi tumefika tamati ya kipindi chetu cha unabii na ushuhuda. Aha, tumefika tamati mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako Samuel Christ pamoja na
Elizabeth Christ.
Cecilia Ivan.
Mpaka wakati mwingine kupitia channel yako hii ya Gen Power TV na mitandao ya kijamii, Instagram account Prophet Philbert Christ, YouTube channel Prophet Philbert Christ. Endelea kutufuatilia mahali hapa na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Shalom, shalom.
Tunawapenda.